Bana, kwanza tunapaswa kushangilia kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Kuna habari ambayo inaendelea huko duniani. Kama amefuatilia TikTok, I mean Twitter na TikTok, kuna kampeni imeanzishwa ya ku engage rais wa Marekani na kilichotokea Oktoba 29 hapa Tanzania kuhusiana na mauaji ambayo yametokea. Sasa taarifa ni kwamba kama mambo yataenda kama ambavyo yamepangwa, basi tunatarajia rais wa Marekani ataingilia issue ambayo imetokea hapa Tanzania Oktoba 29 kwa kutumia jeshi lake la Marekani. Structure ilivyo na namna wanavyopanga mambo kule Twitter, wanasema itatangazwa tarehe, bado haijajulikana lini itatangazwa tarehe, kwa sababu bado video zinaendelea kutumwa na bado still wanaendelea kupokea ushahidi wa mambo mbalimbali ambayo yametokea hapa kwetu Tanzania. Kama utakumbuka, ndugu zetu wengi waliuliwa. Mimi binafsi Sauti Huru naongea, nilimpoteza mdogo wangu, alipigwa risasi pale Kimara na nilishuhudia kabisa, na alikufa mikononi mwangu. Kwa hiyo issue ya Oktoba 29 mimi sihadisiwi, nime experience kwa kuiona na kwa kuona tukio ambalo limetokea la mdogo wangu Andrew. Kwa hiyo rest in peace Andrew. So far so good ni kwamba rais wa Marekani ataingilia hili swala ambalo limetokea Oktoba 29 hapa Tanzania, na itatangazwa tarehe ambayo hiyo tarehe wananchi wote wataambiwa hiyo siku hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda wapi, kila mtu akae ndani. Alafu wataingia hapa Tanzania wanajeshi wa Marekani, baadhi wataingia kupitia borders, lakini pia wengine wataingia kupitia njia ya anga kwa nyakati tofauti tofauti. Then sasa kutakuwepo nayo maandamano ambayo hiyo fight itakuwepo ni fight ya kumtoa rais madarakani. Yeah, lakini Marekani baada ya kuhakikisha wanaitoa CCM madarakani na hawa viongozi haramu wote ambao viongozi wa uuaji wote na tunawajua, hilo zoezi likishafanikiwa ni kwamba kitakachotokea, itabidi hiyo serikali ya mpito itakayokuwa serikali ya mpito baada ya saa ya huo ushindi, itabidi ifanye kazi na Marekani. Sasa hivi Tanzania inafanya kazi kama country partner na nchi ya China, Urusi, pamoja na hizi nchi za hapa kati ambazo mnazifahamu. Kwa hiyo hiyo partnership itavunjwa, then Marekani atakuwa ndo official country partner wa Tanzania na ndo atakuwa official partner wetu. Kwa hiyo yeye atakuwa hapa kutulinda na kutupa hiyo amani, na kwa sababu atafaulu zoezi la kumtoa rais madarakani, it's obvious yeye ndo atakuwa rafiki yetu wa karibu kama nchi. Alafu hizi nchi nyingine zote, hii contract zake zote zinavunjwa. Hii ya Uarabuni, UAE, sijui China, sijui Urusi, zote takataka, uchafu wote unavunjwa. So what we have to expect ni kwamba right now nchi yetu inaenda kwenye hali nzuri. Ukiangalia structure ilivyopangwa kule Twitter, ukienda kule utakuwa mmeona ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hiyo kampeni imeanzishwa na Mange by the way. Kwa hiyo tunaendelea kupush na kuona kila kitu kiende sawa, and obvious ni habari njema kwa sababu we all know about Donald Trump. Akiamua mambo yake hachekeshi, ni mtu ambaye yuko serious, yuko strictly, haongei bla bla. So tunategemea mengi makubwa. So what ambacho tuna expect sasa hivi, tuna expect kwamba nchi yetu itakuwa kwenye mikono salama kabisa kabisa, salama ambayo inaenda kuleta furaha na tabasamu kwa kila mmoja, hasa kwa watu ambao wamepoteza watu na ndugu jamaa kama sisi katika Oktoba 29. Kwa sasa ndugu zetu hakika wanaenda kupumzika kwa amani kule ambako wamekwenda. Kwa hiyo hii ni habari ambayo popote utakapoisikia video hii kupitia Sauti Huru, inabidi uagize soda unywe, kwa sababu ni one of the good news, good story, kwa sababu inaenda kutupa furaha watu wengi. And kwa ndugu zetu ambao ni hawajui Kiswahili, currently what's going on is about Tanzania and what happened in October 29, about our friends, our dear mothers and fathers, brothers who died in election things here in Tanzania. So what the news going on right now, it's about some of the video trending to send to Donald Trump, and the guy will come, they just already starting the campaign of helping back Tanzania through members of and soldiers and member of army of United States will come here to organize and how it can help, how it can remove CCM And all those things here and all our leaders here in Tanzania. So we are looking forward about playing so hard about they have to pay back for what they did October 29. And actually we are playing hard. Everything should go as it's arranged and it's planned. And everything it's organized on Twitter there by our sister Mange Kimambi. She's doing a lot. We actually thanks her for a lot of things that she's doing, and we playing for God for her, like give her a good health and everything, because she's the one among of the people who trying hard to push this thing, to push hard everything until right we are here right now. As we know right now, Mange Kimambi, all accounts of her already blocked by our country through TS Management of Communication here in Tanzania. They blocked the accounts of Mange, but she has account in Twitter, which by secretly, and they just organize one of the campaign to send videos about what happening in October 29 to Donald Trump, President of United States. So this is Free Voice account. We are sharing this to all the people in Tanzania. They should know and understand what's going on here in Tanzania. And actually, we will own back our Tanzania. Tutamiliki tena Tanzania yetu mpya na tutaimiliki tena upya. And actually I think ni kitu ambacho kitakuwa wakati sahihi ambao kila mmoja atatamani kuona. Karibuni sana, msisahau kulike, kusubscribe, kushare, kwa sababu mnavyo share, mnavyo like, mnavyo subscribe ndivyo tunavyozidi kuipaisha hii sauti izidi kuwa huru zaidi. Natamani utakaposikia sauti hii, naomba ushare na ulikes, na mpaka kufikia wiki ijayo tuvunje rekodi akaunti ya Sauti Huru, tupige namba za kutosha. Hiyo imetimiza monetization, hiyo imepiga 1000 hapo, hiyo imetimiza watch time by thanks of God. Comment Sauti Huru kama ishara ya salamu na ishara ya kuimiliki Tanzania yetu mpya, na ambayo tutaichukua hivi punde kwa Wazaramo wapumbavu waliochukua nchi yetu. Asanteni sana.